Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia kiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani unazipata. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comments au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kati yangu mimi na yeye kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na mabingwa wa kihistoria. Hapa nazungumzia Return of Champion. Mabingwa wenyewe wameweza kurejea kwenye moto wao. Hapa nazungumzia klabu ya Young African. Umeweza kushuhudia kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara wakianza kung'aa toka mchezo wa awali kabisa ambao waliweza kucheza mchezo wa ufunguzi, na mpaka sasa hivi kuna michezo minne ambao wameshacheza, wameweza kujivunia pointi zao 12 huku akiweza kushika usukani. Hapa nazungumzia kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na alama zao 12. Sasa unafahamu kwamba mchezo uliopita ulikuwa ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ukiweza kuwakutanisha dhidi ya watengeneza ice cream. Hapa nazungumzia wazee wa lambalamba Azam FC wakiweza kushinda kwa bao 2-0 kabla ya Young African kutoka kwa Fiston Mayele pamoja na Jezi Morocco. Sasa mchezo mwingine ambao unaofuata, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa raundi ya 5, hapa nazungumzia Young African wakiweza kuwakaribisha pale kwa Mkapa Lupaso. Wenye Simba wenyewe wanasema kwamba hatoki mtu, lakini ile siku aliweza kutoka Joneng. Sasa kwa upande wa Young African wao wanamkaribisha RUVU Shooting kuja kuweza kucheza mchezo huo kwenye siku ya kesho. Sasa kuna taarifa ambayo imetoka kwenye vyanzo vya klabu ya Young African kuhusiana na nyota takriban kama 6 watakosa mchezo huo, na kila mchezaji ana sababu zake ambazo zimemfanya aweze kukosa mchezo huo, na mimi nikusogezea hapa hapa Winner Media aweze kutazama orodha hii. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho kuweza kutizama orodha hii ya wachezaji ambao watakosa mchezo huo. Mtu wa kwanza kabisa unazungumzia Faisal Mtoto na Fei, unafahamu ubora wake, moja kati ya wachezaji muhimu kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Ukiweza kushuhudia mchezo uliopita pia aliweza kutoa assist ya bao, kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo mchango wake ulivyo. Fei Toto anakosa mchezo huu baada ya kuweza kupata majeraha kwenye mchezo huo, kwa hiyo majeraha yake huenda yakaweza kusababisha majeraha mengine. Kwa hiyo mwalimu ameweza kuona namna kuweza kumpumzisha ni kuweza kufanya hivyo ili kuweza kupona majeraha yake, akirejea kwa mara nyingine aweze kuwa yuko fiti. Mtu mwingine ambaye anakosa mchezo huu unazungumzia Dickson Job. Dickson Job unaambiwa kwamba nyama za paja zinamsumbua, kwa hiyo yeye ni miongoni mwa watu ambao watakosa mchezo huu dhidi ya RUVU Shooting. Mukoko Tunombe pia yupo katika orodha hii, unaambiwa kwamba yeye ameweza kusafiri kuelekea kule DRC ya Congo nyumbani kwao kwa sababu ya matatizo ya kifamilia, na klabu ya Young African imeweza kumruhusu kwa sababu ina imani kwamba Alidi Haucho kiungo mwenyewe, fundi mwenyewe yupo pale, ataweza kukaa nafasi yake vizuri kabisa. Huku Saido Ntibazonkiza unafahamu kwamba umekuwa ni mwendelezo mpaka sasa hivi hajatokea kwenye mchezo hata mmoja kwa sababu ya ile bifu lake na kocha Nabi. Kwa hiyo yeye pia anakosa mchezo huu wa leo, hayupo katika zile hesabu. Huko bwana Elitieli Makambo aliyemshauri kuja Yanga sasa hivi anamponza, namba imekuwa ni ngumu, na katika orodha ya kikosi pale unaambiwa kwamba Makambo pia hayupo katika hesabu za mwalimu Nabi. Huku mtu mwingine unazungumzia Yannick Bangala, Bangala pia anakosa mchezo huu baada ya kuweza kuumia na yeye pia kwenye mazoezi ya mwisho, kwa hiyo anakosa mchezo huu. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Tunadhani kukosekana kwa nyota kama hawa kwenye kikosi cha klabu ya Young African watashindwa kupata ushindi mbele ya RUVU Shooting, wazee wa Mpapaso.